Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii ni kurejea kwa Profesa Pacome Zouzoua mara baada ya majeraha ya muda mrefu. Wazee wa Yanga nao wapongezwa mara baada ya Wazee Day kwenda vizuri dhidi ya mtani Simba Sports Club, huku kikosi cha Yanga kikitinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank.
I love you Yanga. Mwah.
Wiki hii katika Yanga TV tunaangazia kurejea kwa Pacome Zouzoua mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu akiwa anauguza jeraha lake. Huyu hapa Alwatan Abdul Aziz Kipanduka akiwa na Pacome Zouzoua wakizungumza kuhusu klabu ya Yanga pamoja na mashabiki wake.
Pacome Peodoh Zouzoua, comment expliquez-vous allez mon ami, ça va?
Ouais, ça va bien par la grâce de Dieu. On est là, tout va bien par la grâce de Dieu.
Ok, après ton blessure, comment tu te sens maintenant?
Bon, j'essaie de récupérer petit à petit. J'espère que la récupération, ça va. Je suis encore bien et je suis avec le préparateur physique Taïbi. Il s'occupe très bien de moi. Donc, pour l'ensemble, ça va très bien.
Ça va mal, comme ci, comme ça, ou bien?
Bon, je ne peux pas dire que ça va à 100%, mais je suis à 60%.
Comme ci, comme ça. Ok. Oui, c'est ta première saison en Tanzanie. Comment expliquez-vous la saison et performance et saison?
Bon, je bénis d'abord le nom du Seigneur parce que c'est pas facile de la première saison en Tanzanie ici. Et je me suis adapté vite au championnat tanzanien. Et je pense que ça va, ça va, ça va. Je sais pas ce qu'on veut, mais on essaye de faire ce qu'on peut. Et c'est bien dans l'ensemble.
Quelle est la différence de la Ligue Tanzania et de la Ligue avec Côte d'Ivoire?
Bon, la différence, c'est que en Tanzanie ici, les supporters sont beaucoup fanatiques. Ouais, ils viennent au terrain, et ils aiment leur club, ils se battent pour leur club. Et concernant en Côte d'Ivoire, le football a baissé parce que les supporters ne viennent pas trop au terrain, donc du coup c'est un peu difficile. Donc la Tanzanie est un peu supérieure par rapport à la Côte d'Ivoire.
Difficile, la Tanzanie difficile ou Côte d'Ivoire difficile?
Le football tanzanien, même chose.
Côte d'Ivoire difficile.
Tanzanien est difficile.
Ok. Le match contre Mamelodi Sundowns. Qu'avez-vous ressenti lorsque vous verrez le match contre Mamelodi Sundowns?
Déjà, ça m'a fait mal parce que de voir mon équipe jouer sans moi. Et nous avons commencé une compétition des Champions League qui sommes arrivés en quart de finale où on devait jouer pour être en demi-finale, mais il n'y a pas participé. Étant dans les gradins, ça faisait mal de ne pas participer.
Pour le match, on entend vous dans une vidéo que Aziz Ki qui tire un penalty. À quoi pensez-tu là, vidéo?
C'était le match de Simba. Je me rappelle très bien, j'étais dans les tribunes et Aziz qui avait pris le penalty. Et je me sentais sur le terrain, j'avais des frissons parce que je voulais que mon équipe gagne, je voulais que Aziz Ki marque aussi. Donc j'avais l'envie, c'est pas la peur, mais j'avais l'envie, j'étais content.
Qu'est-ce que tu manquais le plus sur le terrain? Qu'est-ce que tu manquais le plus?
Bon, je pense que je manque un peu à mon équipe. Et professionnellement, je manque un peu à mon équipe parce que je vois que les gens, ils se battent, ils se battent, ils se battent. Et moi, je ne fais pas partie de cette équipe. Moi, ça me fait mal parce qu'il y a une blessure qui me retarde et mon équipe a vraiment besoin de moi. Ça fait mal.
Okay. Quels sont les messages que les fans, wananchi, vous envient pendant cette période?
Déjà, ça fait deux fois que je pars au terrain et je vois les supporters qui m'applaudissent, qui m'encouragent. Et moi, ce que je peux dire aux supporters, et je leur dis beaucoup, beaucoup de merci pour ceux qui m'envoient des messages sur Instagram. Et dites-leur que je les aime beaucoup, que bientôt ils vont être sur le terrain pour qu'on fête ensemble et la victoire et les champions de la Tanzanie.
WhatsApp. Merci beaucoup. Quelles choses avez-vous fait le plus pendant votre convalescence et votre domicile, au gym, avec Town, au camp?
Bon, il y avait le programme avec Taïbi qui m'a donné un programme. J'étais d'abord à l'hôpital Saifi.
Là-bas, on me traitait. Et après, j'ai commencé la rééducation. Après deux semaines, j'ai commencé en salle de gym. Après, je suis allé au bord de l'eau pour renforcer bien les cuisses. Et je pense que petit à petit, je viens avec le groupe, Inch'Allah. Peut-être pas demain, mais je vais retrouver le terrain pour jouer un peu au ballon.
Inshallah. Le match prochain contre Tabora United. Quel est ton plan pour le match prochain?
Bon, le plan, le coach va me voir demain pour voir si je peux peut-être me donner 15 ou 10 minutes pour revenir un peu, un peu, un peu, un peu.
Pacome, merci beaucoup. Quel est ton message pour les wananchi, pour les fans?
Le message que j'ai pour les supporters, et qu'ils sachent que moi je les aime beaucoup. Voilà. Ils m'ont pris comme leur enfant et je veux qu'ils me mettent toujours en prière. Ils prient pour moi, pour que j'ai bien. Et un grand merci aux supporters de la Tanzanie, surtout aux supporters de Yanga, au président, à tous ses staffs, tous les managers, les photographes qui se battent pour nous. Un grand merci à vous.
Merci beaucoup. Maintenant, tu veux parler Swahili, le petit, le mambo, wananchi, asante sana, merci beaucoup. Yeah. Un, deux, trois.
Mambo, Manati, la kupenda, fan de Yanga. Et Inshallah, asante sana. Karibu.
Tukutane uwanjani.
Tukutane mondial.
Kwa upande mwingine, klabu ya Yanga imeendelea kujenga mahusiano mazuri na wanachama wake pamoja na mashabiki, huku wiki hii uongozi wa Yanga ukiongozwa na rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said ukawapongeza wazee wa baraza la klabu ya Yanga Sports Club kwa kuitendea haki siku ya Wazee Day ambayo mtani alikufa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa magoli 2-1.
Kazi kubwa mnayoifanya, kama mzee wangu mzee Msumi aliyoisema, jukumu lenu kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba sisi kama vijana na viongozi ambao mmetupa dhamana ya kuiongoza klabu hii tunavuna busara zenu kwenye kila hatua ya maendeleo ya klabu yetu. Tunawashukuru sana kwa sababu hilo limekuwa likifanyika wakati wote. Tumekuwa tukiendesha vikao mbalimbali katika level tofauti. Vikao hivyo vimekuwa vikitoa tija ya ushauri na mwongozo kutoka kwenu, vinafika kwenye uongozi wetu na uongozi unayapokea na kuyachakata na kuona jinsi gani sisi kama viongozi ambao mmetupa dhamana tunatekeleza zile ndoto mlizokuwa nazo za kuhakikisha klabu hii inafanya vizuri. Zaidi ya hapo, mmekuwa ni muhimili mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba ustawi wa klabu yetu unakuwa. Zamani tulikuwa tunaona kabisa jinsi gani wazee walivyokuwa wanaweza kufanya klabu yetu isiwe na utulivu. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa busara zenu. Hamjawa wazee ambao mmekuwa ni sababu ya vurugu katika klabu yetu. Mmekuwa ni wazee mnaotumia busara, mnaotumia muda wenu kuhakikisha ya kwamba mnatuongoza na mnatushauri, na sisi pia tumeyapokea yale ambayo mengi mmekuwa mkiyawaza na mkiyasema mazuri katika kuhakikisha kwamba mustakabali wa klabu yetu unakwenda vizuri. Niwashukuru sana kwa hilo. Lakini la pili, niendelee mbali na kusema klabu ya Young Africans ina makundi tofauti. Ndugu wanahabari, hili ni kundi mojawapo, na hili kundi ni kundi muhimu sana la wazee. Lakini klabu yetu ina makundi mbalimbali. Ina makundi ya vijana, ina makundi sasa hivi tunaanza kufungua mfumo wa kuwapata watoto kupitia wanachama. Nafikiri mmeona utaratibu wa kuhakikisha watoto chini ya miaka 18 wanakuwa pia ni sehemu ya klabu hii. Na makundi mengine mbalimbali, tunakuwa tuna makundi ya hamasa. Mmeona vijana wanasafiri kutoka Tanzania mpaka South Africa kwa basi kwa ajili ya kutoa hamasa kwenye klabu yetu, lakini pia kuwapa motivation wachezaji. Na hilo pia ni katika sehemu nyingine ambayo ni aina ya makundi kadha wa kadha ambayo yapo katika klabu yetu. Lakini hili la wazee pia ni kundi maalum kabisa ambalo tena tunalitambua kwa uongozi na kuwa na baraza la wazee, na limekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo makundi yote haya ni muhimu katika mustakabali wa klabu yetu. Leo tunaonyeshwa picha imepigwa mwaka 1948. Watu waliweka pamoja jitihada zao kuhakikisha klabu hii inafika hapa. Na watu hao ni experience hiyo iliyotupelekea Leo mpaka kukaa hapa tukafurahia kazi ambayo mzee Karume ameifanya, kazi ambayo mzee Kondo Kipwata ameifanya, kazi ambayo mzee Mangara Tabu ameifanya. Leo tuko hapa tunajivunia. Kinyume na hapo, tungeweza kuanzisha timu miaka mitatu minne iliyopita na ikaonekana ni timu mpya kabisa ambayo haina historia. Lakini historia za wazee ambao wameweka jitihada zao ndio zinaendelea kutufanya sisi kuwa club namba 1 Tanzania. Tunajivunia sana nyie wazee wetu. Na kwa bahati mbaya tunaona watu wengine jinsi gani hizi timu zinawaumiza na wazee mpaka machozi yanawatoka. Kuna sehemu ya clip moja niliona mzee machozi yanamtoka, jinsi gani matokeo mabaya ya timu yake yanaweza kumwathiri mzee yule. Na nyie mjione kama ni wenye bahati, kwa sababu wote mnasherehekea na kufurahia kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na viongozi ambao mmewaamini. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuendelee kuiombea timu yetu kutengeneza uimara huu ambao unawafanya wote, kila mmoja leo anaweza kuweka smile kwenye uso wake, na hii ni shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka hizo. Aidha, tuliwapa kazi tarehe 20 mwezi uliopita, na dhamira kubwa ilikuwa ni ubunifu ambao unatokana na idara yetu ya habari. Pongeze sana idara ya habari chini ya Ally Kamwe. Najua mazungumzo yalianza muda mrefu, kusema bwana tumpe nani mechi. Tukagundua ya kwamba hakuna mtu sahihi kwenye mechi ile iliyokuwa inahitaji busara ya hali ya juu kama wazee wetu. Wako wachezaji ambao walikuwa wanaitaka ile mechi kabisa, kwamba mimi naitaka hii mechi sababu mechi ya Simba na Yanga, na mimi nataka niweke pale jina langu tutembee nayo. Tukafika mbali, kuna discussions zilianza, tukataka kuifanya Gamondi Day, lakini maelekezo yangu yalikuwa moja kwa moja, mechi hii inahitaji wazee, weka watu pembeni, kuna mechi zijazo zinakuja. Tukaileta kwenu wazee na mkaitendea haki, na tumeona busara kubwa mlioifanya. Mlikuwa na busara sana, sababu katika historia tunaambiwa ni katika mechi ambayo ilikuwa ina tension kubwa kuliko mechi zote, na tension hiyo ilikuwa inasababishwa na mazingira ya tarehe 5 Novemba. Kwa hiyo mazingira yale yalikuwa yanatengeneza, ukilala usiku unasema unaweseka, eh? Kwa hiyo mtu akilala ashtu, hey! Kwa hiyo ile tarehe 20 kadri ilivyokuwa ikikaribia, kuna uwewesekaji fulani ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo tukasema hapana, sisi kama vijana tusiibebe, tuwape wazee wetu watumie busara zao, na tunawashukuru kwa busara zenu. Busara zenu zimeweza kufanya kazi vizuri na mechi imeisha salama kwa amani, na tumeweza kupata matokeo, na hicho kilikuwa kitu cha msingi sana.
Katika hafla hiyo, wazee wa Yanga walitoa neno kwenda kwa rais wa Yanga, huku pia wakikumbushia historia ya klabu yao ilipoanzia tangu mwaka 1935.
Hii picha waandishi mnaiona? Hawa ni waasisi wa klabu hii na wote walikuwa vijana, hakuna mzee hata mmoja hapa. Hii picha imepigwa 1948. Humu ukimuona Karume kijana, ukimuona Kondo Kipwata kijana, Kondo mnamfahamu nyinyi, mtoto wake babake yuko humu. Mwinyi Mangala mnamfahamu babake Mtaruke Mangala yuko humu. Na nitamuinua Mwinyi aje kuwataja kwa majina mmoja hadi mmoja ili nyi waandishi mwende na kumbukumbu. Kwa hiyo basi wepo nini vijana ni mafanikio makubwa wa klabu yetu hii. Ogopeni huyu kaleta hili kaleta hili. Nyinyi kama viongozi muwe kama bahari. Bahari inapokea mikondo mingi ya maji, lakini bahari ikai na uchafu. Na ndio maana hata siku moja bahari haichafuki. Sasa mtaletewa vingi, lakini mkae na msimamo wenu, muwe na ubunifu wenu. Na ndio maana sisi wazee hatuhitaji mnachojadili nyinyi. Sisi tunataka mtuletee utekelezaji na mtuambie wazee wetu fanyeni hivi. Na ndio maana tunaomba bwana, mechi tunawapa wazee, kulikuwa hakuna hoja. Kazi ya wazee ilikuwa kuisimamia, kazi ya wazee ilikuwa kupata furaha yetu. Tunapopata furaha, wale wenye maradhi ya kisukari haipandi, wenye pressure haipandi, chuki nyumbani zinapungua, Hata mpili akienda Ngumbuluni huko anapokelewa kwa furaha. Yanga we. Mimi ni msemaji sana. Nakuomba Mwinyi nikuje dakika mbili uje uwatajie jina moja hadi moja ili kiwe kielelezo tunaposema vijana ndio tegemeo la mafanikio ya klabu yetu, tegemeo la mafanikio ya nchi. Lakini lingine, Mheshimiwa Rais, nilisema hili sio kwamba kwa kuwa naishi naye, hapana. Katika sehemu mmelenga, katika idara hii mmepata kijana sahihi. Idara ya habari imekuja na ubunifu. Unajua huu ni ubunifu. Walifikiri baada ya kumfungia Haji Sande kwamba Yanga watakosa mtu, kumbe walijidanganya bwana. Kimeibuka chuma sijui, kwa sababu huyu kati anakuja hapa mdogo mdogo kwa Dismas 10, mimi sikutegemea kwamba huyu atakuwa na madini kama haya. Kumbe alikuwa anachota akayaboresha. Leo hii unapoita maafisa habari, huna shaka afisa habari wa Yanga kwamba atasema maneno ya kipuzi, atatukana watu, ataita kejeli, halipo. Kama unajua tafasiri ya Kiswahili utaondoka na jibu sahihi nini anaongelea. Kwa hiyo nasema hili jembe, kama atakosea huyu naomba msimhukumu nyinyi, tuleteni sisi. Narudia tena Mheshimiwa Rais, huyu kama atakosea nyinyi msimhukumu, tuleteni sisi, kwa sababu huyu tumeanza kukaa naye kabla mimi sikutegemea kwamba huyu atakuja kuwa mwandishi wa habari na atafanya vitu vizuri. Kwa hiyo umuhimu wa vijana unaonekana. Bwana Mwinyi, tafadhali njoo uoneshe moja hadi moja, maana hapa mtu anapata jumla tu. Sogea pale kwa rais, mtajie mmoja hadi mmoja wapate faida Tanzania. Yanga wewe.
Salamu alaikum wazee wangu. Kwa jina mimi naitwa Mwinyi Mangara, ni mtoto wa pili wa mzee Mtaruke Mangara ambaye ni muasisi wa klabu hii ya Young African. Mimi kwa kweli sikuruhusiwa kusema sana, lakini nilikuwa na langu moja kwa ruksa yako mwenyekiti na makamu mwenyekiti na uongozi huu. Nilipoona jopo la viongozi limekaa huko, kakangu, ndugu yangu, rafiki yangu Muniri hapa pamoja na wengine, nikaona hapa kuna upungufu hapa, mbona simuoni Arafat? Na ilipoanzishwa klabu hii ilikuwa na mchanganyiko wa bara na visiwani. Kwa hiyo hii picha ukamilifu wake imekuja kuwa kamilika baada ya kufika makamu wa rais Arafat. Kwa sababu hapa kwenye hii picha, ndugu waandishi, mnaomuona hapa katikati kuna mzee marehemu Sheikh Abeid Aman Karume. Hii picha imepigwa mwaka 1948. Asante mwenyekiti, asante. Hii picha imepigwa mwaka 1948. Zanzibar kulikuwa na timu inaitwa African Sports. Hii sijazaliwa. Mimi nimezaliwa 59. You can see kama alivyosema, lakini ukiangalia hapa mzee Karume huyu hapa. Anaofuatia hapa kushoto kwake huyu ni mzee Kondo Kipwata. Kipwata yule mnaomuona machachari. By the way, incidentally Kipwata ni mjomba wangu vile vile. Kwa hiyo utaona hapa anaofuatia hapa ni mzee marehemu Kondo Kipwata. Anaofuatia hapa ni mzee Mtaruke Mangara ambaye ndio babangu mimi mzazi. Hapa jina limenitoka, lakini nyuma ya mzee Mtaruke hapa kuna mzee Tabu Mangara Tabu ambaye kwenye miaka baada, maanake mzee Kondo Kipwata ndo alianza kuwa mwenyekiti wa klabu hii, akafuatia uongozi ukaja kwa mzee Kondo Kipwata ambaye kwa historia niliyopata aliteuliwa na mzee Karume baada ya kufa mzee Kondo. Kama hapa hamna uchaguzi. Nani wewe hizi hela alikaa nalo hela za klabu hii. Wewe uchaguzi hakuna. Wewe fanya tu hapo mzee Kondo. Kamua mzee Karume katoka wapi? Visiwani. Wao ndio ni nini? Waanzilishi wa Yanga. Lakini hapa kuna mzee Mjinga, Kesi Mjinga mnamfahamu? Baba yake huyu mzee Mjinga. Huyu hapa kuna wazee wa Zanzibari hapa. Wengi wao kwa kweli majina ninayo list ya majina wote, mtanisamee nitataja baadhi yao na mengine mtayapata mkiyataka. Mwenyekiti nadhani rais anayo vile vile. Mtampa. Hapa kuna mzee Bajuni. Wao wazee hawa nimewashuhudia. Huyu mzee Bajuni akikaa nyuma ya nyumba yetu ya Ilala hapa mtaa Mwanza. Mzee alikuwa mkali huyu, Yanga matata sana kushinda Ally Kamwe huyu. Huyu mzee Bajuni alikuwa mkali. Lakini hapa vile vile wazee wa Tandika mnamkumbuka mzee Chonjo Mwinchande Digendo. Mzee Chonjo Mwinchande Digendo huyu hapa alikuwa katibu. Hapa kuna mzee Zanga. Kwa hiyo muda ni mfupi. Hapa kuna mzee Chambuso. Nadhani namkumbuka mzee Chambuso, nyinyi wazee hapa wengi nyinyi ni wakubwa kuliko mimi, lakini namjua mzee Chambuso alivyokuwa matata Yanga kushinda mzee Munero hapa. Mwenyekiti wangu wa baraza wazee. Hawa kwa kifupi na wengine wote kama mnavyoona, kama alivyosema kakangu hapa Msumi, walikuwa vijana.
Naam, mara baada ya mkutano huo sasa Yanga Sports Club waliingia katika dimba la Azam Complex katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank na kuibuka na ushindi wa bao 3-0 uliofanya kuitinga hatua ya nusu fainali dhidi ya Tabora United.
Bado jaribu kucheza tena huko Kibwana Shomari, K Stefan Azizi, K Stefan anasujudu. K Stefan Azizi anaamua mechi iwe namna gani. Unapokuwa na wachezaji nao namna hii wanaamua mechi. K Stefan anaufungua mlango wa Tabora United. Azizi Ki anaufungua mlango wa Tabora United. K Stefan Azizi katika njia tena, Joseph Gede. Gede wanakataa. Kenneth Musonda. Yes! Kinaonekana GSM Matunda Simwambe. Mwamba huyu yuko hapa. Mwana Yanga kindaki ndaki kwa tazama Stefan aliwaambia sogeeni pale mbele. Akiwekewa Joseph Gede alienda kuicheza John Nobo. Akashindwa kuondoa mpira. Abdalla Salum Madirisha alikumbana na Kenneth Musonda wakati anafunga ule mpira, kama alikuwa katika alishindwa. Pacome jaribu kuweka mpira moja mrefu huku. Imekataa tena Joseph Gede. Gede anaambia sisi ki Joseph Gede anapiga somersault, anaambia ndio mimi Joseph Gede. Mashabiki wa Yanga na furaha zikiwa zinaendelea. Joseph Gede anafunga na Pacome akiwa anatabasamu. Joseph Gede.
I love you Yanga. Mwah.
Mudathir Yahya Abbas, Kibabage, Nixon Nzengeli, weka pasi nyuma, Dr. Khalid Aucho, Joseph Gede katika nafasi, Gede! Joseph Gede, Simba alikuwa wapi?
Naam, hii ndio Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.